Mkuu, awali ya yote na mimi niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa hii adhimu na kutujalia afya njema leo tukaweza kukutana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kulilinda na kulibariki taifa letu na kuwajalia viongozi wetu wote wa kitaifa akiwemo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ili aendelee kulijenga taifa letu na kutekeleza maono alionayo kwa nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipekee naomba nikushukuru sana wewe mwenyewe kwa kukubali mwaliko huu na kutenga muda wako kushiriki tukio hili muhimu la uzinduzi wa programu ya upandaji miti zaidi ya 550,000 ya aina mbalimbali itakayopandwa katika maeneo mbalimbali ya mji wa serikali. Licha ya majukumu makubwa ulionayo kama kiongozi mkuu wa shughuli za serikali ikiwemo vikao vya bunge vinavyoendelea hapa Dodoma, na hasa kwa kuzingatia kuwa wewe ni kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu umetujali na umekuja kuungana na sisi. Asante na hongera sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waliotangulia kusema wamezungumza, lakini mimi niseme zoezi hili la upandaji wa miti, sisi kama nchi tunaungana na wenzetu duniani kuhakikisha kwamba tunaendelea kulinda mazingira, na swala la mazingira ni ajenda ya kidunia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakumbuka Mheshimiwa Rais Samia pia ameweza kuhudhuria mikutano mikubwa mbalimbali ya kimataifa akizungumza ajenda hii kwa upana, lakini pia hata Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa hiyo mimi nipende kukupongeza wewe kwa kuendeleza ajenda hii ili kuwasaidia viongozi wetu wakuu wa serikali kuhakikisha kwamba ajenda hii katika taifa letu inatekelezwa vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kushukuru wizara zote na taasisi kama walivyoeleza hapa, kila mmoja kwa nafasi yake, namna ambavyo wanaendelea kushirikiana na ofisi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba swala la serikali kuhamia Dodoma linatekelezwa vizuri. Aidha, kwa niaba yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwashukuru kwa dhati Halmashauri ya Jiji la Dodoma na manispaa, ikiwemo waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge, lakini kipekee Mheshimiwa Waziri Mkuu, uongozi wa mkuu wa mkoa wa Dodoma chini ya RC Mtaka kaka yangu ambaye pia ni mwanamazingira, na wananchi wote ambao wamehudhuria katika hafla hii muhimu ambayo inaweka historia maalum ya uendelezaji wa mji wa serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu, uendelezaji wa mji wa serikali ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa serikali kuhamia Dodoma, lakini vile vile ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni utekelezaji wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na ameendelea kutekeleza kwa ufanisi suala hili chini ya uratibu wa ofisi yako ambayo ndio yenye jukumu la kuratibu mpango huu, na kama alivyosema katibu mkuu wetu wa Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha shilingi bilioni 3 kuendeleza bilioni 300 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa mji wa serikali. Na kama tunavyofahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika utekelezaji wa mpango huu hatua mbalimbali zimechukuliwa na serikali kwa mafanikio makubwa, ambapo hadi sasa watumishi wote wa wizara, Ofisi ya Rais, Ikulu, Bunge, vyombo vya ulinzi na usalama na baadhi ya taasisi, ambapo watumishi zaidi ya 18,300 wamehamia Dodoma. Aidha, miundombinu mbalimbali na huduma za kijamii zinaendelea kujengwa, kuboreshwa na kuimarishwa hapa Dodoma. Naomba nichukue fursa hii Mheshimiwa Waziri Mkuu kukuhakikishia kwamba sisi kama waratibu wa shughuli za serikali tutasimamia kikamilifu utekelezaji wa mpango wa serikali wa kuhamia Dodoma, ikiwemo ujenzi wa miundombinu inayoendelea kujengwa na iliyopangwa kujengwa katika jiji la Dodoma na katika mji wa serikali ili kuwa na jiji la kisasa na mji wa serikali wa kipekee, hasa kwa kuzingatia kwamba Tanzania ni moja ya mataifa machache duniani yaliyofanikiwa kuhamia makao makuu ya nchi zao kutoka sehemu moja kwenda nyingine na kuweza kujenga miji ya serikali zao kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema hayo, ni kushukuru sana, karibu sana katika programu hii, na ninawashukuru wote kwa kuweza kunisikiliza. Asanteni, Mungu awabariki.